Wakazi wa Kiembeni na Malanga katika wadi ya Sokoke Ganze, kaunti ya Kilifi, wanaishi kwa taharuki tangu siku 3 zilizopita kufuatia kuvamiwa na simba anayeaminika alitoroka kutoka Tsavo na anaishi katika msitu ulioko karibu nao.
Oshikari ore bado machere mahari makuri okanda yo mafe ha hamba.
Tulifika katika boma lililovamiwa katika sehemu ya Kiembeni na kuwakuta washiriki wa familia wakiendelea kujadiliana na mzee wa mtaa na majirani kuhusu tukio hilo.
Pofika ile saa 7 nikasikia ng'ombe sasa ya lia sasa. Ya lia huku kama ambaye zakimbia hivi. Sasa mimi nikafungua ule mlango nikakaa pale chini sasa. Nikamwona kabisa wakimbiza zile ng'ombe sasa. Juu kuna wale watoto wa ng'ombe wale kulikuwa wawili, wale watoto wa ng'ombe sikuwafunga. Nilifungua zile wale mama zao ndio ambao niliwafunga.
Simba alipokuja hapa kwa Katano Kombe alichukua ng'ombe 2 na mbuzi 4. KWS walipokuja tulipowafuata wakasema nyinyi msije, wengine huko nyumbani.
Wakatupeleka hadi msituni ambako simba huyo mla ng'ombe aliburura mlo wake na kula minofu.
Huyo ng'ombe aliburutwa, lakini pale hakupita, maana alikuwa ni mkubwa, kuna mimba, akaliwa pale pale tayari. Maana kula hawezi kupita.
Inaaminika simba huyo anaposhiba hulala katika maeneo haya akisubiri kufanya windo jengine siku inayofuata.
Sasa huyo simba alipokuja na alipokula hizo nyama, alipokuwa sasa ameshiba akalala pale ndani. Kwambia askari kwamba sehemu kama hapa hiyo simba yuko. Sasa hao wakaingia tayari, wakaenda huko chini, kule chini, wakapiga piga marisasi huko chini, wakarudi mpaka hapa, wakasema simba hayuko.
Baada ya kuripoti tukio hili, majirani walifurahia uhondo wa nyama na kuachia waathiriwa machungu ya kupoteza mfugo wao na kugharamia uandikishaji wa taarifa.
Juu hiyo kuandika hiyo ripoti tayari aliniambia ni 1500. Alafu transport kutoka huko ambako ametoka mpaka hapa, juu alisema yeye alitumia pikipiki yake na mafuta ilikuwa yake. Sasa hiyo transport sasa akataka 2000. Mimi nikamwambia basi hapa mimi niko peke yangu kwa saa hii hapa. Na hiyo pesa ambayo umetaka hiyo ni pesa nyingi na mimi sina. Nikaulizia ulizia hapo, kuna sister yangu mmoja alikuja akasema, basi niko na pesa ya chama hapa ambayo nimepewa kwa chama nipeleke kwa chama. Sasa tabidi wewe ongeze na hii juu yeye alikuwa yuko na 800. Sasa nilipoongezea hapo ikawa hiyo 2800. Sasa ndo nikaja nikampatia.
Tumefahamishwa maafisa wa KWS wanaendelea na msako wa simba huyo mtoro ambaye amekuwa tishio kwa usalama wa wakazi wa huku. Hapa ndipo tumeambiwa kwamba simba huyo alipata mlo wake, mbuzi upande huu na ng'ombe hapa, na wanakijiji wakisaidiwa na askari hao wa KWS wakatoa mabaki ya mifugo hao ambao walishambuliwa na simba. Simba mwenyewe angaliko hapo karibu, maana usiku wa kuamkia leo Jumapili alivamia kijiji cha Malanga na kurarua ndama mwingine mwenye mimba.
Simba huyo anashukiwa bado yuko maeneo ya Malanga, kwa sababu wamejaribu kuzunguka na kaona bado hajatoka maeneo ya Malanga, bado yuko Malanga na hatuwezi jua kesho atakuwa upande gani.
Tulipofika Malanga tuliwakuta wakazi wakigawana mabaki ya nyama za ng'ombe aliyebururwa hadi hapa pembezoni mwa msitu wa Arabuko Sokoke ulio na uzio wa umeme. Haya ni mabaki ya kijusi kilichokuwa tumboni mwa ndama huyo. Hapa tulizungumza na naibu wa chifu wa eneo hili na wazee waliokumbwa na masaibu haya.
Nikasikia ng'ombe zinalia. Sasa nikaamuka, nikifika kuna ng'ombe mbili hakuna. Hii ambayo imeuliwa na hiyo nyingine nayo hakuna. Maana hiyo nyingine ni ndama nyekundu. Mpaka sasa hiyo ng'ombe bado hatujaipata. Na hatujui iko wapi. Hatujui imekwenda na huyo simba ama namna gani.
Tukaamua kwamba sasa madamu imefanyika namna hiyo, ni lazima sasa kama ni kuuza uuze ili kitu ndio upate. Maana sasa ni kitu kimefanyika.
Hapa nyama zimepigwa mafungu na kuuzwa, lakini kwa mjibu wa mwenye mali, pesa anazoweza kupata hazifiki hata theluthi moja ya pesa angepata lau angechinja na kuuza.
Ukiuza nzima unapata 90,000 ama 80,000. Lakini sasa ikiwa imefanyika kama hivi, Basi zile nyama ukiuza ni kama yani hupati, yani huwezi kupata hizo pesa.
Tukarudi hadi nyumbani kwa mzee huyo aliyetuonyesha ng'ombe wake watatu waliobakia, huku akiwa hajajua aliko ng'ombe mmoja aliyeshambuliwa pamoja na yule aliyemalizwa kule barabarani.
Mfungwa hapo. Sasa ile prika prika ile hakukata, lakini ile kamba ikatoka nzima.
Sasa wanyama wanaosalimika katika sehemu hii ni kama mbuzi hawa ambao wamejengewa zizi la ghorofa.
Venye tunaona serikali niingilie kati. Tunalia, yani tunaona shida kwa wamama, kwa wazazi, hata pia kwa watoto. Hasa watoto ambao wanatoka huku kwenda mbali kufata shule ya Mekatilili Kang'amboni.
Mimi tayari nilikuja nikaharibiwa mbuzi wangu wanne, walikuja wakaliwa na simba hiyo last year. Nikapeleka ripoti Gede, nikaambiwa nende Malindi kwa KWS, nikaenda kupewa fomu nikajaza, nikaambiwa nisubiri malipo, lakini mpaka leo sijaona malipo. Sasa hii tena simba amerudi tena, anakula vitu vya watu, anaharibu ng'ombe za watu, kuua na kuacha. Sasa tuko hatarini sisi.
Wawatafute hao simba na wawarudishe kwenye wanakaa. Serikali basi inachukulia hao wanyama kwa muhimu zaidi kuliko binadamu, ambayo ni makosa.
Tumechoka wanyama wao kuharibu mifugo yetu.
Kwa sasa wakazi wa sehemu hii wanaishi katika hali ya hofu sana na wasiwasi tangu siku tatu zilizopita kutokana na kisa hiki, na kufikia sasa hawajui kama simba huyo yuko wapi, na ikifika usiku basi ndio hivyo, ya Rabbi salama. Nikiripotia COCOFM, mimi ni Lolani Kalu.
COCOFM, ladhayapwani.